Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Sawa, asante sana. Nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita.
Asante Dickson Job. Swali la pili kwake, tafadhali sogea.
Kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.
Swali la tatu kwake Dickson Job. Burudani nyingi ambazo Benki ya Taifa ya Biashara NBC wameziandaa kwa ajili yako wewe shabiki ambaye utaingia mapema uwanjani. Shomari Kapombe, karibu sana.
Asante.
Mashabiki wa Ligi Kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje? Mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho, na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne. Karibu sana.
Ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambayo wanawataka pointi tatu. Tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe. Swali la pili, karibu.
Naweza kusema kwamba mchezo uliopita tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naweza kusema kwamba hii ni new chapter na ni mechi mpya. Kwa hiyo mechi hii mpya ina mikakati yake, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumefanya maandalizi mazuri na mwalimu amejaribu kusahihisha kila makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika ulinzi, katika kiungo na katika ushambuliaji. Kwa hiyo na imani kwanza mechi itakuwa nzuri, na imani kwamba yale makosa ambayo tulikuwa tuna